Habari gani?
Salama shemeji.
Salama.
Ah, kama si wewe shemeji, karibu.
Kwema? Salama nashukuru. Naona mambo ya kilimo.
Palilia palilia hivi vijimuhogo kidogo.
Naona pia kumekucha. Wacha sisi tukahangaike huko. Kwa heri.
Sawa shemeji, na mimi natunda tunda hizi mboga.
Haya, baadaye.
Shemeji.
Naam.
Kidogo. Shamba letu nalo miba tena.
Mbona huku viatu sasa?
Shemeji yangu ya aje, hizi mboga zangu zitakuongezea mwenyewe.
Sema utazipikia ugali.
Ah, ukipata zile ukipata na vijiunga vyako ah. Sasa shemeji yangu.
Naam.
Kuna kitu nitaka kukuuliza shemeji yangu.
Uliza bila shaka.
Lakini samahani kama nitakuwa nitakukosea. Hivi, hebu niambie kuhusu rafiki yako, wampata habari zake?
Rafiki yupi? Hivi unamaanisha Jason ama?
Si huyo huyo mume wangu. Mume wangu aliondoka, ana wiki nzima hivi nyumbani yake. Sina simu kweli mwenzake, lakini huwa akienda siku mbili siku tatu akibangaiza yuarudi. Hivi hajarudi nyumbani. Mume wangu sijui yuko wapi, sijui kapatwa na nini, yaani sielewi chochote. Hebu niambie kama wajua kitu chochote kuhusu yeye.
Hivi shemeji, unamaanisha tangu aondoke jana hujamwona?
Nakwambia wiki nzima, wiki nzima mume wangu hajarudi. Simjui huko mume wangu amepatwa na nini, wala sijui ni nini chenye kinaendelea. Niambie shemeji yangu kama kuna kitu chochote wajua tu, ili roho yangu itulie, ninywe maji yatulie. Ah. Namuona.
Kweli shemeji, kwa sasa kiukweli sina habari yoyote kuhusu Jason.
Eti?
Sina habari yoyote kuhusu Jason.
Ah.
Ila nitaifanyia uchunguzi nijue ni nini kinaendelea.
Mimi shemeji yangu nakutilia tu mkazo sana mbele ya mume wangu, sijui yuko wapi.
Ni sawa, naelewa, naelewa, naelewa,
Ufanya bidii. Ukipata chochote kuhusu mume wangu, tafadhali usinyamaze uje uniambie.
wala usiwe na shaka. Sawa shemeji, baki salama.
Uende salama pia.
Haya. Haya.
Mama, kuna kitu nataka kukuambia.
Ah, haya kunani tena?
Huko penye tumetoka kuna makubwa.
Aha. Jamani, hebu ngoja kidogo. Makubwa vipi ya nani?
Unajua tabia za mama mdogo vizuri.
Ah, mwanangu jamani. Hebu subiri kidogo. Niweke moyo wa zege maana hili lina huyu dada kila siku yozua miguu. Sasa safari hii hebu ngoja nikakuulizie kangu hapa mkaniokota makadara. Maana huyu.
Hivi mama, wajua kuwa mama mdogo ana mwanaume pale nyumbani?
Aha.
Huyo mwanaume ni baba mdogo, ndo anaosha vyombo, anavulia paka mama mdogo panti, yeye ndo anafanya kila kitu pale. Na isitoshe semekana kuwa ni dawa amemtumikia.
What? Jamani, na vile tumeelewa na maadili mazuri na wazazi. Jamani, na vile mdogo wako yuwakaa hapo.
Na hivyo anavyofanya sio vizuri. Kwa sababu gani? Huyo ni baba mdogo pia anasikia ana bibi amemsahau kule
Na kijana watu amesahau mkewe kabisa.
kabisa, hasikii wala haambiliki.
Jamani, yuko hapo yafanyishwa kazi. Jamani, ndipo mambo yetu. Sawa, mimi nitajipanga niende huko town. Nende na mimi nikajionee kwa macho. Twende tukumalizie unywe chai, urudi mapema unajua.